Kama hawajakusupport rafiki zako kwenye ICU, hawajaja mpaka muda huu, hawajafika, na tulitegemea labda wangeposti na wao kwenye cover zao, wangeonekana kama wao pia wanakuja kukusupport, lakini haijatokea hivyo.
Ah, hapana. Ah, hii hapana, hili ni jambo la My Studios.
Wamedai hela eh?
Kwa hiyo linanihusu mimi na kuna mahali ambako wao binafsi wamenisapoti hata kwa income ndogo hii niliyoipata, nimeipata pia kwingine pia kutokana na wao kupitia ICU.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi wamenisapoti sana kufanya kazi na watu watatu mkalipwa hela wote watatu, tayari wana mkono wao. Kwa hiyo kwangu mimi na appreciate sana hivyo. Na hizi habari za kupishana Kwisa wao unazipata wapi? Mbona ni ngeni sana?
Sisi waandishi
Hapana, ni ngeni sana kwangu.
na inasemekana Kwisa ndo mtu pekee ambao wewe unagombanaga naye sana afu mnapatana sana.
Mimi sijawahi kugombana na Kwisa na sijawahi kugombana na mtu yoyote, lakini kuna maigizo ambayo aliamua kuyafanya mwisho wa mwaka. Nadhani lengo lake ilikuwa achangamshe tu ya, lakini mimi katika historia yangu mwe kuna nagombana na mtu Instagram, ushaikutana na mimi ukaona nina ugomvi na mtu?
Naonaga tu watu wanakuongea kwa sababu ya story unazozifanya. Ushapata vitisho kutoka kwa mtu yote maarufu kutokana na ambavyo unafanya story zako?
Hapana. Mimi ni aina ya mwanamke ambaye niko very kind. Mimi sina vinyongo, si muonei mtu, si mdhulumu nafsi yake mtu. Ni mtu ambaye na ikubali hali yangu kiasi cha kawaida tu ya cha kipato, lakini naishi kwa raha zangu. Ndio.
Kazi ya umbea ina vita.
Ina vita, ndio. Ina vita na nipo tayari kupigana na hivyo vita. Niko tayari na nilishatoa kiapo na leo tena narudia hapa. Sitasingizia mtu, sitamuonea mtu, sitamuogopa mtu. Yaani kwangu mimi ni kazi tu. Ndio.
Tegemea utakuwa bosi wa aina gani labda kwa wafanyakazi?
Bosi ambaye ni mfanyakazi wa wafanyakazi, mfanyakazi mwenzao wafanyakazi wangu. Bosi ambaye ni mfanyakazi mwenzao wafanyakazi wangu. Ndio. Napenda kuingia kwenye ngoma pia nicheze mwenyewe. Nicheze na wenzangu, tucheze sote hivyo.
Ndio. Media pameshakuwa mentioned changamoto nyingi sana kwenye media nyingi ambazo zipo, zingine ni kubwa za mishahara, posho. Wewe umetangaza kumlipa mtu bilioni 7.
Ndio. Utofauti upo, inategemea nilivyojipanga. Inategemea mikakati yangu, sponsors wangu na nini ambacho nimekipanga.
Ndio.
Yes.
Tu kwamba page yako ndio itakuwa inatumika kama media ama tunaanzisha nyingine mpya?
Page yangu, YouTube yangu, lakini pia nipo tayari kupokea tenda zozote za kuwatengenezea vipindi TV tofauti tofauti, radio tofauti tofauti. Yeah, na kama nilivyokuambia nilianza miaka 9 nyuma. Kwa hiyo niko tayari.
ICU ni mnaibiana au mnaibiwa?
Kwa nini tunaibiana?
Maudhui yenu kupanda kwenye YouTube zisizojulikana.
Tunaibiwa mwenzangu. Tunaibiwa na hilo jambo kuna wakati DSTV walisimamia vizuri, lakini naona jamaa amerudi tena, so tunawaachia wenye mamlaka. Tunawaachia wenye mamlaka.
Umeamua kuacha pesa ipotee ile ya YouTube.
Tunaamini mamlaka yanakata pande zote mbili. Tunaamini ipo siku tutamshika tu ule mtu na atatueleza. Tulishai kukaa siku moja mimi Juma na Kamanda tukasema tutamgawanya vipande vipande tukimkamata huyo mtu. Ndio.
Okay, cha mwisho cha kuambia watu ambao ni mashabiki zako pia, lakini pia watu ambao wamekusikia kwa mara ya kwanza, unasema unatafuta watangazaji na utatafuta watangazaji na utafanya hii biashara kwa kiwango kikubwa zaidi.
Tarehe 22 na 23 ni Presenter Search. Ajira zimekuwa na mtihani mkubwa. Fursa kama hizi zinapojitokeza, najua kuna wadogo zangu waliosoma DSJ, TSJ na kadhalika. Jamani, wakati ndio huu hapa. Wale ambao wako mikoani, namba ya simu 0714080880 ndio namba ambayo unaweza ukatuma video yako ukiwa unatangaza, na moja kwa moja utaingia kwenye mtanange huu. Yeah.
La mwisho la kumalizia, wewe unadili na vipodozi. Wadada wengi wanahangaika sana na mashape.
Ndio. Ndio.
Una lipi la kuambia?
Ridhika na ulivyozaliwa jamani. Hizi surgery zina madhara mengi mno. Unapendeza leo lakini baada ya siku kadhaa kizaazaa.
Okay.
Ndio.
Nimeona unauza dawa za shape wewe.
Mimi umeona wapi wewe mtoto?
Si ndani lazima niulize.
Ah, mambo ya wateja hayo.
Yaani kwa mtu akija kwa Maimartha lana anatangaza shape.
No comment. Karibuni wateja tu wa vipodozi. No comment.
Ndio.
Yeah.
Bana pamoja sana. We wish you the best.
Mia mia, asante sana, nawapenda sana.
Lakini unaenda kwa jina la Dr. Maimartha, sio?
Naitwa Daktari Maimartha wa Jesse, mwenye PhD yangu, mwenyekiti wa CHAMATA, mjasiriamali, mama wa familia, washaa dunia nzima.
Ehe. Yeah. Sawa.
Asante.
Bana, sawa Doctor.
You are welcome.
Maimartha miongoni mwa watangazaji wakongwe sana, lakini ma socialites huko mitandaoni wapo watu wanakufuatilia sana. Leo umeamua kuja na jambo ambalo wewe unalifanya kwa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Kwa nini umefikiria kuja na Mai TV na sio biashara nyingine?
Ndiyo. Watanzania wanapenda vitu vipya, vitu vya ubunifu vitakavyowapa habari, vitakavyohakikisha kwamba wanajiona kwamba wao kweli ni Watanzania. Na inafika wakati lazima tuwe wabunifu na lazima kutumia talanta tulizopewa na lazima tutoe nafasi kwa vijana wanaokuja na ndio maana leo hii nimesimama hapa. Karibuni sana.
Mtu anawaza itakuwa ni media aina gani, ya umbea ama both, ama utaspecify kwenye vitu gani?
Kama nilivyosema, Watanzania wanapenda kupewa habari, na kwangu mimi nitatoa habari za aina zote, za udaku, za ngumu, lakini pia nitatengeneza vipindi aina zote, na ninafanya haya kwa sababu uwezo ninao na naamini nimebarikiwa, na sipendi kufanya kitu tofauti ya kile ambacho nakijua mimi, na naamini kazi naijua na nafanya kwa upendo. Na kwa mwaka huu mimi nimeamua sishindani, mimi nafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia.
Lakini ushindani ni mkubwa
Ndio, lakini binafsi vita ni kubwa, lakini binafsi sishindani, nafanya vile ambavyo napaswa kufanya, na naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
na vita ni kubwa. Okay.
Hivyo.
Unahisi kwa mtu ambaye anahisi umechelewa kufanya hichi ambacho umeamua kukifanya leo, unamwambiaje?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na pia mimi sijaanza kufanya leo, labda leo ndo nimewaita ndugu zangu wanahabari hivyo, lakini sijaanza leo na nitaendelea kufanya kila siku. Ndio.
Kwa unasema ni umeanzisha hichi kwa sababu ya competition na Kwisa. Kuna namna sometime ICU mnavurugana, mnashindwa hata wapi mkashutie. Umeamua kufanya hivi ili kwamba ikitokea siku ya kutokea wewe ndo boss, itakuja kushutiwa wewe.
Hapana, hatujawahi kukorofishana na mtu yoyote. Sijui wapi kwa kushutia, wapi kwa nini, hakuna habari hizo. Lakini inapotokea unaweza na una uthubutu, unaweza kufanya. Though mimi nimeanza kufanya na TBC, Bena My Life, nimeanza kutengeneza vipindi miaka 10 au 9 iliyopita. Nikatoka hapo nikafanya vipindi nikauza Azam. Na sasa tumeungana wote watatu ma CEO, tupo na DSTV. Huwezi kuita kwamba ni mgeni wa hili jambo. Mimi ninaendelea kufanya hili jambo na I have born to do it. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.